Wameungana katika zoezi la upanzi wa miti lililolenga kuhifadhi mazingira na kuendeleza uoto asili nchini. Shughuli hiyo iliungwa mkono na shirika la Winning Team chini ya uongozi wa mkurugenzi mtendaji Ashford Macharia, ambaye alitoa miche na kusimamia shughuli hiyo. Walimu wamesema hatua hiyo itasaidia wanafunzi kuelewa umuhimu wa kutunza mazingira na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Zoezi hilo limekuwa hatua nyingine muhimu katika kuhimiza usafi wa Kenya na kuimarisha maendeleo.
Si ni sawa? Wangapi watafanya hivyo nione? Very good, very good, very good. Asante.
Leteni maji.
Hebu kirudiwe kidogo, kirudiwe.
Kirudio.
No tree tomato uria ĩflourishĩte wega, the tree tomato flourishing very well.
Distributed about 6,000 kwa shirika, I mean, kwa jamii za Dagoretti North and Dagoretti South, na imekuwa ni lengo letu pia tukiungana na serikali kuhakikisha kwamba tumelinda mazingira na pia tumepanda miche kulingana na vile tulipewa directive na president kwamba we need to target 15 billion trees by 2020, 2030. Kwa hivyo na ikakuwa ni kwamba kila mmoja, kila Mkenya anahitajika at least akuwa amepanda miti 30 kwa mwaka moja. Kwa hivyo tunachangia hiyo na tunahakikisha kwamba jamii, kila mmoja amehusika na amepanda hiyo miti 30. Na kwa hivyo we have established tree nurseries ambayo we are also targeting at least 150,000 per year.
That is why tumekusanyika sisi wote wafanyakazi wa Climate Works pamoja na organization hii wamekuja ili kwamba tuweze kushughulikia hili jambo la miti.
Si ni sawa? Wangapi watafanya hivyo nione? Very good, very good, very good. Asante.
Leteni maji.
Hebu kirudiwe kidogo, kirudiwe.
Kirudio.
No tree tomato uria ĩflourishĩte wega, the tree tomato flourishing very well.
Naam, tuzidi kukuta.